Imebainika kuwa ukosefu wa mashahidi mahakamani unachangia pakubwa kutokamilika kwa kesi za wazee waliouawa kwa kutuhumiwa kuwa wachawi katika kaunti ya Kilifi.
Kuna ule uoga wa kujitokeza kwa sababu wanaogopa kwamba labda wale ambao wametekeleza unyama huu watawakujia pia. Kwa hivyo huwa kuna shida ya kupata witnesses, alafu pia taasisi zetu za kufanya utafiti DCI na hata askari wa kawaida wale ambao huwa wanapewa kesi hizi mara nyingi huwa hawazichukulii na ule uzito.
Wadau mbalimbali wa kutetea haki za binadamu wanasema kuwa kesi nyingi zimekuwa zikiwasilishwa mahakamani ila haziendelei. Baadhi wanadai kuwa familia nyingi za wazee waliouawa zimeshindwa kufika mahakamani. Afisa mmoja kutoka kituo cha polisi cha Wamba anapigwa darubini na idara husika kufuatia madai ya kuwanyanyasa na kuwatishia wakazi wa Samburu na hata maafisa wenzake.
IPOA walifika hapa hawajashika yeye. Na county commissioner na county commander. Shika hiyo mtu hapa, peleka transfer.
Viongozi wakiongozwa na seneta wa Samburu Steve Lelegwe wanasema afisa huyo amekuwa tishio kwa wakazi na kisa cha hivi punde ni cha afisa huyo kumpiga risasi mkazi. Kwingineko, polisi mjini Naivasha wamenasa bidhaa mbalimbali za thamani ya mamilioni ya pesa zilizokuwa zimeibwa katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa bidhaa zilizopatikana ni ala za muziki zilizoibwa kutoka kanisa moja mwezi uliopita na vifaa vya kielektroniki vilivyoibiwa Jumamosi usiku katika duka moja.
Watajua ya kwamba hawana nafasi hapa hii eneo yetu. Wamekuwa wakitusumbua sana sana, na venye tumewajua, na hata saa hizi kwa ground kuna watu bado tunaendelea kuwafuata.
Wakati wa operesheni hiyo, maafisa hao walifanikiwa kuwakamata washukiwa 6 ambao wanaaminika kuhusika na msururu wa visa vya ujambazi katika barabara ya Naivasha kuelekea Mai Mahiu. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.